Ana mkurugenzi wa michezo wa TFF Bwana Oscar Milambo ambaye nadhani ni kocha mwenye leseni A ya CAF. Kocha mkubwa sana, ni mkurugenzi wa michezo wa TFF. Timu za taifa zimekuwa zikijaribiwa. Yaani imekuwa kama ile kauli ya Mzee Mwinyi ile ambayo alisema Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Ikumbuke kocha wa sasa wa timu ya taifa ya Chani ni Bakari Nyundo Shime ambaye ndiye kocha wa timu ya taifa za wanawake za Tanzania, namaanisha zile ya Twiga Star, ile ya wanawake wa under 17 na nyinginezo. Lakini hawa makocha wamekuwa wanafanya rotation kwenye hizi timu pasipokuwa na sababu za msingi, wakati tuna wimbi la makocha wazuri wengi katika nchi yetu hawana kazi, wamekaa. Ukiangalia kikosi cha jana ambacho kilicheza na Sudani, tumeshinda goli moja, goli la Crispin Ngushi, lakini bado timu yetu kama inaungaunga. Uwezo wa mtu mmoja mmoja umekuwa unaibeba timu kuliko uwezo wa mwalimu kwenye kufanya muunganiko wa timu. Mimi nadhani tujaribu sana kutafuta aina ya makocha na aina ya wachezaji tuliokuwa nao, kwa sababu sikuona sababu game ya jana Bakari Shime kumuita mtu kama Nasoro Hamdun, huyu Nasoro Hamdun, huyu bwana mdogo wa Azam Saduni ambaye jana alichukua kadi nyekundu kwa makosa ambayo ya kujitakia. Ametoka kwenye tough game juzi kati yake na Yanga, anamuita kwenye timu ya taifa. Kitu ambacho tuna wachezaji wamekaa idle wengi, wamepumzika, wana nguvu, wana uwezo mkubwa, hawaitwi. Mimi sijajua bado makocha wetu shida iko wapi, kwa sababu sijajua kwa kweli, kwa sababu hata ukitoa nje ya Ngushi jana, mtu ambaye alicheza mpira kwa kutuonyesha uwezo mkubwa, kuna bwana mdogo alivaa jezi namba 3, sikumbuki vizuri jina lake. Huyu bwana mdogo anatoka under 18 kama sikosei, itakuwa ni timu ya Azam. Bwana mdogo sana ambaye ni mechi yake ya kwanza ya kimataifa. Ukimwangalia mtu kama huyu center for Coast Lameck Lawi hajawahi kucheza game kubwa hizi tafutafu. Wakati ana msukosuko ya usajili bana yake na Simba, Coast anacheza michuano ya shirikisho, alikosa michuano akawa yuko benchi, inasemekana yuko Belgiji kwa majaribio. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunafanya majaribio kwa sehemu ambazo hazitakiwi kufanya majaribio. Selemani Mwalimu jana ni mchezaji mzuri, striker mzuri, aliingia sabu, alianza mwenzie ambaye yuko naye timu ya Fountain Gate bwana mdogo Agostino, lakini bado pia hakufanya vizuri. Mimi nadhani ni makocha ama mifumo ya walimu wa timu yetu, hatujajua ni kocha gani tumkabidhi timu ya taifa kwa aina gani mifumo tunaoitaka. Ingekuwa sio waandaaji, ingekuwa sio wenyeji, maana halisi jana tumetolewa na Sudani na tusingeshiriki michuano hii ya Chani.
Wengi wanasema sababu za kuita hicho kikosi walishajua tu kwamba atapita, tukipita sasa ndo tutaita kikosi kamili.
Hatuangalii kupita, tunachoangalia ni kuongeza ranking za FIFA ama za CAF. Hizi game unapofanya vizuri unapanda. FIFA wanaangalia, wanakupandisha kutokana na michuano mikubwa ama ya kimataifa. Kwa hiyo unapofanya vizuri maanake unasogea. Sasa kwa kuwa wewe ni mwenyeji na watu wanaangalia, Waswahili wanasema ikinyesha tunajua inapovuja. Tuna michuano ya AFCON ambayo hatuko katika nafasi nzuri. Tumepigwa nje ndani na wa jirani zetu DRC. Na ukiangalia aina ya wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo kwa mifumo hii hata washindani wetu wanaangalia na kuona madhaifu yetu. Lakini kama Sudani jana tungempiga goli 5-6, mtu anashtuka anasema hawa ndio watu ambao wako benchi. Je, wale wenyewe ambao hawapo itakuwaje? Lakini tunaonyesha udhaifu. Naona jana Aishi Manula amefanya mambo makubwa sana, ingawa amekaa benchi muda mrefu, lakini Aishi Manula atabaki kuwa Aishi Manula kwangu mimi. Yes.
Unafikiri ni makocha wanakosea wapi sana sana kwenye kuita wachezaji? Na hili sio tatizo limeanzia jana tu kwa michuano ya CHAN, hata AFCON haina wachezaji. Tukutana mchezaji ana performance kubwa sana, tunategemea kwamba atakuwepo kwenye kikosi, lakini anakosekana. Anatoa sababu ambazo Watanzania wanapinga sana. Unafikiri ni TFF ambao wanakosea kuijenga au makocha wanazidi kuivunja timu? Kwa sababu ukiangalia Tanzania kuna wachezaji ambao wanavuma sana, wapo huko nje, wanacheza vizuri, na wengine wana performance bora kuliko hata huyo Samatta ambaye kwa sababu yupo klabu kubwa.
Dunia nzima ukiangalia mataifa makubwa yaliyoendelea kwenye soka, ukiangalia Brazil, Argentina, Uingereza, Spain, French, yani yale mataifa makubwa, shirikisho la soka ndio lina nguvu la kuita wachezaji.
Shirikisho la soka ndio linaita wachezaji. By the way, mwalimu akabidhiwa timu, anakabidhiwa akiwa na crew ya watu fulani, maybe watu 40, lakini shirikisho kupitia mkurugenzi wa ufundi ambaye Tanzania tunaye Oscar Milambo, ni mwalimu ana leseni A. Hawa ndio jukumu lao, wanaita wachezaji wao. Then katika wachezaji wanaoita labda 40, kocha sasa anatakiwa atafute crew yake ya watu 24 ambao yeye ataondoka nayo. Lakini sijajua mifumo ya Tanzania tunaenda nayo vipi. Nimeona hata juzi timu ya taifa ya Uingereza bado shirikisho ndio liliita wachezaji, kocha akachagua wachezaji kutokana na walioitwa. Sasa sijajua mifumo yetu ya Tanzania kwa sababu tuna wachezaji wana quality kubwa sana kama ulivyozungumzia, wana quality kubwa kweli kweli, lakini hatuwaoni kwenye hizi timu za taifa. Sijajua shida ni nini ama tatizo ni nini, na hichi kitu kimekuwa ni kitu endelevu kwa timu yetu ya taifa. Tusipokuwa makini, hii mechi inayokuja dhidi ya guinea itakuwa ni mtihani, ingawa tuliwafunga kule kwao goli 2-1, lakini kwa aina ya watu tulionao sidhani kama tunaweza tuka qualify AFCON ya mwakani. Sidhani. Inatakiwa tubadilike sana kwa sababu machaguo tunayoita sio machaguo sahihi. Tunajaribu sana. Game ya kwanza tuliocheza na guinea tukawafunga 2-1, kuna mchezaji wao hakuwepo. Somebody jina kidogo limenitoka. Anaitwa Giras, hakuwepo katika ile game. Amerudishwa, na baada ya kurudishwa game iliyopita ameweka goli 2 kutoka mguuni kwake. Hii inamaanisha kwamba wenzetu wamejiandaa na wanaitaka game. Na wakija Dar es Salaam maana yake wanakuja na full squad. Lakini sisi bado tunaungaunga kwenye timu yetu. Samatta ni mchezaji ambaye kwa sasa anatakiwa awe na dakika zake 15 zimezidi 20. Awe kioo, awe mfano, awe kiongozi, lakini sio Samatta kumpa dakika 90. Kwangu mimi bado Mzize ni mchezaji mzuri, lakini bado hastahili kuanza national team kwa dakika 90. Tuseme tuna striker tegemezi ambaye ni Clement Mzize. Kuna watu wana uwezo ambao tukiwasimamisha wanatupa mabadiliko. Mtu kama Simon Happygod Msuva, sijui kwa nini, na mtu ambaye ukiangalia ambaye hata AFCON iliyopita Ivory Coast ni moja ya watu ambao walifanya makubwa sana sana kwenye upande wa kufunga, kulazimisha, kutengeneza nafasi. Sijajua makocha wetu wanajaribu, sijui shida iko wapi kwa kweli.
Anakiwasha sana huko Libya, alisema sababu mpaka apate timu. Timu alishapata, sababu ya kocha haikuweza kujulikana kwa nini alimwacha. Timu alipata, sema release letter ilikuwa imemchelewesha kupata kwenye timu. Na sasa hivi amejiunga kwenye timu tayari ana magoli 2 na assist 1. Kama Msuva.
Kwangu mimi hiyo sio sababu kutokuwa na timu. Ikumbuke sakata la FEISAL Salum Feitoto wakati amesusa amegomea kuicheza Yanga alikaa miezi 6. Lakini aliitwa national team na kawa anatumika. Sasa iweje kwa Msuva useme hana timu wakati amekaa, wakati tumetoka tu juzi hapa kwenye AFCON ya Ivory Coast amefanya vizuri, tumemwona michuano hii ya mengi ya timu za taifa za kirafiki amefanya vizuri. Sio sababu ya msingi kwangu mimi. Labda makocha wanakuwa na sababu zao ambazo tunasema hizo hatuzitaki sisi kuzijua, wala tukitaka kuzijua hatutozijua kwa mapenzi yao wao wenyewe. Sio sababu ya msingi kwangu mimi.
Hebu wape neno moja la mwisho TFF waweze kujirekebisha katika uhitaji wa wachezaji, kwa sababu Watanzania tunahitaji furaha.
Mimi nadhani TFF wamwamini sana mkurugenzi wa ufundi wa TFF ambaye ni Oscar Milambo. Huyu by professional ni mwalimu mwenye leseni A. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Hebu afanye uchanganuzi yeye kwanza kwa kuita vikosi, kukijadili, then mwalimu anapokabidhiwa timu awe na watu ambao anawachuja kutoka kikosi kile ambacho tayari mkurugenzi wa ufundi kwa ushirikiano na TFF wamekiita. Huyu kocha atafute krimu yake kutoka 40 kupata watu 25, inakuwa ni kitu ambacho sio kigumu sana kuliko hii ya sasa. Tunajaribu watu, tunajaribu watu, inakuwa ni ngumu, hatuwezi kufika. Hii system ya kujaribu kujaribu kwangu mimi ni ngumu sana. Tumeona kwa mfano national team juzi kumekuwa na ingizo jipya la bwana mdogo wa Simba Mbaraka Hamza. Sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, lakini kuna kitu kinaitwa combination. Unajua national team kuna watu wanatakiwa wazoeane ama wamezoeana. Unapomuingiza na mtu ambaye hajazoeana naye inatukosti, kwa sababu kama tungekuwa tuko mazoezini ama tuna kempu, mimi nisingehoji kitu, lakini huwezi kuita watu wapya wiki moja kabla ya game, huwezi kupata combination zaidi. Tutaendelea kwa kitu cha mwenda wazimu tu. Of course.
Bwana, mmesikia comment hiyo. Timu ya taifa ili iweze kubadilika, TFF lazima waamini wale wakongwe na wazawa kwa kuita wachezaji hawa. Zaini kocha achague wachezaji hawa ni muhimu kuliko kocha yeye mwenyewe anavyojichukulia maamuzi mkononi. Shukrani.
Nashukuru sana.